Bingo, I'm OG kutoka AloboVibes. So leo nipo na my brother from another mother, okay? Yeah, ni NYAGOMAN Kingi. Sasa hivi anajiita na jina fulani hivi, sijui hivi captain sijui.
Yeah, appelle-moi le capitaine. Uko Bembe boy, Beber Chini boy, Kingi. Yeah.
Huyu jamaa mpaka aje aweke hit mia, okay, atakuwa na daftari nzima la majina. So ndugu mtazamaji wa AloboVibes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi mahoma na AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short iseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Vile vile unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ingia Insta pale andika Msakatonge OG, au unaweza kaandika Mwana Mboka utampata pale, afu mambo yanakuwa ni easy sana, tunayajenga. Bro, mambo vipi?
Shwari bro.
Mishe vipi?
Ah, niko poa.
Uko good?
Yeah.
Kuna bimdada fulani hivi, kuna kauli ambayo aliongea kupitia AloboVibes, anapenda sana kutamka boom boom, ina maana kwambia hapo ni yente yente.
Ah, boom boom.
Yeah, unyama mwingi sana.
Mi nafikiri bulbul.
Bulbul.
Yeah, ndo na
Ekombwa mabwe.
Ekombwa mabwe.
Yes, jambo ambalo limenileta hapa sawa, nataka kujua mambo fulani hivi kuhusiana na kazi ya Bilombe. Okay, tunaanza kwenye audio mpaka video. Yes, labda idea ya kutengeneza audio ya Bilombe ilitoka wapi?
Idea ya Bilombe ilikuja kipindi ambacho kwamba sisi hatuelewi sasa hivi mtaani watu wanazungumza nini. Kwa hiyo tuliona kwamba mtaani mashabiki zetu wanakosa kile kitu cha kujitetea nacho. Kulikuwa kuna ubishi, kila mtu anaongea hichi hichi, mwingine hichi. Kwa hiyo mashabiki zetu walijikuta kwamba hawana kitu cha kututetea sisi.
Kwa kuwa mlikaa kimya kwa muda.
Kwa hiyo tukaona no, kwa sababu ubishi huo pamoja na sisi tuingie kwenye ubishi. Sisi ni watu ambao tunafuata nini kinazungumzwa, watu wanazungumza nini basi. Kwa hiyo tulivyoona sisi tunaweza tukajiita Bilombe kwa cause tukaangalia sababu zetu zinatufasi kujiita Bilombe. Kwa hiyo wimbo wa Bilombe sio wa timu, tumejiimbia sisi kwamba na sisi tunafanana kuwa kama Bilombe.
Okay.
Kwa hiyo kila timu ambayo itakuja kupambana na Bilombe lazima ijiandae vizuri ili ishinde mchezo wa Bilombe, lakini wakija wanapigwa.
Kwa hiyo mlitaka kumaanisha kuwa ninyi ndo Bilombe ya pili. Hamkutaka kumaanisha kuwa mmeimbia timu. Mlitaka kumaanisha kuwa ninyi ndo Bilombe ya pili.
Yaani sisi hatujiimbia timu, tunataka kumaanisha kwamba sisi ni kama Bilombe.
Okay.
Maana Grand Music na Kirui nzima, kila mtu akija kwenye game lazima aseme mbona mimi nataka nishushe Kirui nzima.
Yeah.
Kama sisi zamani tulikuwa tunapambania tushushe New Light. Yeah, ndio kama sasa hivi. Kwa hiyo Grand Music sasa hivi na sisi kila mtu akija lazima apambanie kushusha Grand Music, Kirui nzima ishuke.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tukaona sisi ni Bilombe, kwa hiyo tushadumu. Tuna mwaka, tuna miaka tuko kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tujiite Bilombe, na Bilombe nayo ina miaka.
Afu hamjayumbishwa bado.
Hatujayumbishwa bro. Sema tu.
Da, unyama mwingi sana.
Ya, tunashukuru Mungu.
Okay.
Ya.
Kila hatua dua. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kanisani unaendaga kweli?
Kanisani si kanisani siji.
Kanisani bado.
Zamani sana, zamani.
Chini boy, Chini boy, Mr. Chini boy. Sawa, labda studio nini kutengeneza kitu kama kile, sawa. Tukiachana upande wa utunzi nini, mlitunga kazi ikawa complete. Kwa upande wa kwenda kuandaa audio pale studio, iliwachukua muda gani au tuseme siku ngapi ziliwachukua pale?
Audio ilichukua siku kama tatu hivi, maana tuliacha tumeingiza alafu muda ulikuwa umeshaenda sana, maana tutengeneza beat, kuna kazi nyingine ambayo tunaandaa Kirui nzima bisoshi yote. Kwa hiyo zile kazi zilichukua muda, kwa hiyo tukaziacha kwanza ili tuje kesho kuja kumalizia.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyokuja kesho sasa ndo tukamalizia kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Da, labda changamoto nini kwenye uandaaji wa audio, mjakutana na changamoto yoyote?
Changamoto zilikuwepo, ilikuwa ni pale tunaangalia nini kitaanza.
Okay.
Kirui wote tunasema tuanze ya Kirui, wengine tunasema Grand Music ianze. Kwa hiyo pale ubishi ulikuwa mwingi, alafu tena kuna wasanii wengine walimind kama kuna ni tulikuwa tume ile mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo kulikuwa wasanii wengine wamefunga zao wakasema bana sisi tutakaa hapa muda tulikuwa tunasubiri nyinyi hadi mmalize, bora tuanze sisi alafu nyinyi ndo mbaki.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sisi tukasema hii tukose company. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kukosea pale wenyewe akakukosoa, tukasema no, lazima tuanze kwanza sisi ili ile kwetu tukishakaa vizuri ile tutafanya wote tutakuwa hapo pale.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama changamoto, maana wengine walimind, wengine asema anajipeleka kwa sababu wenyewe ndio viongozi nini, wengine walichukia sana. Kwa hiyo ndo hivyo ya.
Yes. Labda tukiachana na upande wa audio, sawa. Tunaelewa video Bilombe ni video kubwa sana, ni video kubwa kubwa kubwa. Labda iliwachukua muda gani kuandaa video kama ile?
Nda video kwa idea, maana ngoma ilikuwa kama na wiki. Tulishampatia Spy akakaa kwanza kimya, tukaanza mcheki brother vipi? Nye tulieni tu kuna vitu naviandaa. Kwa hiyo yeye alikaa muda sana kuandaa vitu vikubwa kwa sababu gani? Aliona ile kazi akifanya mchezo kazi watu watachukia kazi.
Yeah.
Kwa sababu mtu anakuwa ishaanza kuandaa video ngoma kama zile, mtu anaanza hii video akifanya hivi itakuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo yeye naye alichukua muda mwingi ili achukue maoni kwa sababu Spy ni mtu ambaye ana brand kubwa.
Okay.
Kwa alikuwa na huyu anaangalia, huyu anaangalia. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa sababu alikaa muda na akafanya kitu kikubwa ya. Yeah.
Labda shooting iliwachukua muda gani? Siku mbili, siku Siku tatu shooting.
Siku tatu. Yeah.
Mpo shooting mnafanya kazi.
Tunafanya asubuhi, mchana, usiku.
Okay.
Yeah.
Da. Hongereni sana.
Asante mzee.
Ile ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa. Yaani kwenye kazi kubwa za hapa home, sawa? Sifanyi jambo kama ushabiki, okay? Bali mtu akifanya kweli mpe pongezi. Ikiwa ni big yes mpe big yes, ikiwa big no mpe big no. So mtu akifanya vizuri mpe hongera zake. Bilombe ni video kubwa sana. Yaani kwenye video za hapa home Bilombe ni video kubwa sana.
Yeah.
Hongereni sana kwa hiyo.
Asante. Mimi kitu ambacho nitawaambia madirector wa hapa wawe na yani najiongeza kama Spy alivyojitahidi kwenye video hii, amekuja na utofauti mkubwa sana. Kila mtu yani kila mtu hajaamini kama ni Spy.
Yeah.
Yeah, kwa hata mimi mwenyewe nikipost sasa hivi naandika hii video ni Spy ili watu waamini kwamba Spy amefanya kile kitu kikubwa. Ina maana kwamba mtu anatakiwa umpongeze kwa kitu kikubwa alichokifanya.
Okay.
Because yeye ni mtu ambaye alikaa muda na kaandaa. Na yeye kwanza mwenyewe alikuwa na Spy ni mtu ambaye hatukuwahi kumpa kazi kama ile. Lemba ndio ilikuwa kazi yetu ya mwisho sisi kufanya vile. Kwa hiyo yeye alikuwa anasubiria sisi tufanyage kazi kama ile ili afanye maidia yake. Kwa hiyo tulivyompelekea akaona hapa sasa ndio muda wake na yeye. Maana hizi ngoma za kama Bilombe zinaendaga sana, alafu zinampatiaga mtu ukubwa ambaye leo kama umepewa ukubwa gani. Kwa hiyo alijitahidi sana akafanya kitu kikubwa ya.
Yes.
Nafikiri ndio hivyo.
Da, labda kwenye uandaaji wa video bwana kunakuwa na vitu vingi sana. Kuna changamoto yoyote nini ambayo iliwakumba?
Changamoto ni pale kwenye mavazi. Maana mavazi na madensa ndio alitaka kutuzingua, ndio changamoto. Kwa hiyo mavazi unakuta wewe umechagua hichi, director anakuambia bo no, hicho hakitaki kwenye video, anakuchagulia nguo ya bei kali. Sasa wewe kwenye zile bei kali wewe ulikuwa unatamani hata nguo yako bana upata hata kwenye ile hela upata hata nguo tano. Sasa kwenye hela unakuja kuambia kwenye yani unatakiwa upate mavazi mawili tu. Bei inakuwa kubwa sasa.
Yaani sema ulikuwa umepiga hesabu ya kupata mavazi matano pale apate mawili.
Hapo suruali tatu nne, lakini umekuja kuambia bana hapo unanunua tu full cha juu na cha chini. Kwa hiyo hapa hela imeisha. Jamaa kanizingua kweli. Madensa nao wakati leo yani wali muda ambao tulikuwa tumeuchora na muda ambao alikuja ikawa tofauti sana. Kwa hiyo walikuwa wanatufelisha kwenye muda.
Yeah.
Ya, na tena wakatumia vilevi vya pombe nini na nini wakatuchanganya kweli.
Ila ninyi kama kundi ndio mlionunulia hiyo.
Ilikuwa kama ile tu na mabana tukatumia kwanza chakula hela hii hapa. Wakienda hivyo wanaenda kutumia pombe. Ya, ndio kama hivyo.
Da, poleni sana.
Asante mzee.
Poleni tena kwa hiyo.
Tushapoa.
Yes, kwenye kazi ya Bilombe sawa, namaanisha video ile. Kuna take nyingi nyingi niliziona, lakini take ambayo nilishinda kuielewa ni ile ambayo Young Ruler, okay, alikuwa amekanyagia maiti moja ya Coco Band, alafu pale zilikuwepo maiti tatu baki zile. Naona jumla zilikuwa ni maiti nne. Yeah, ikiwa moja SUS Super United Stars, ikiwepo Vipaji Halisi Band, yes, ikiwepo Coco Band na New Light Band. Labda kwa kufanya au kuandaa teki kama ile pale, mtaka kumaanisha nini? Alafu alikuwa amekanyagia kabisa maiti ya Coco Band.
Kama nilivyoongea hapo kwamba idea nyingi director ndo alizitengeneza. Kwa hiyo yeye alivyosikiza ngoma si hatukutaja kitu chochote mle. Lakini yeye tulivyoona, yani take sisi tulikuja tu wewe bana leta wasanii sasa umeshakuwa kama mida saa 2 usiku.
Yeah.
Bana Nyago Young Ruler uko wapi? Njoni sehemu fulani, sehemu fika pale kashaandaa na kashaandika kitu kile pale, weka pale anza kushoot. Kwa hiyo mimi sidhani labda kamweke director chini muulize mwenyewe alikuwa anataka kumaanisha nini, lakini kikubwa ni kile kwamba Grand Music ni sasa hivi tuna yani tumeenda sana kuliko wenyewe, lakini sidhani kama yeye alitaka kumaanisha huko. Lakini kikubwa tu mungeenda kumuuliza kwamba bana hapa ulitaka kumaanisha nini, maana Nyago akatuambia kwamba wewe ndio ulikuwa umehusika kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa pale afu tena take show kwangu, labda wao na Young Ruler waliongea wenyewe. Kama mtamtafuta Young Ruler waambie fresh.
Yeah.
Mimi niulize tu mambo yangu brother, hapo ulikuwa hivi hata lakini kwenye vitu vya video.
Yeah.
Labda nikwambie tu bana ulikuwa na dance hivi, kiuno ulikuwa hivi labda. Lakini kusema tu kwamba nilichora video, sijachora video.
Yeah.
Yeah.
Okay, piga chini yote hayo sawa. Kuna meno fulani hivi kama zabu zabu ulikuwa umevalia pale, bei yake tunataka kujua shilingi ngapi?
Meno yale huwaga anachukua 45 DSM.
45 diesel.
DSM, yeah. Lakini msijui kama yashafika, maana angekuwa shafika watu wangekuwa na kila mtu angekuwa anachukua, lakini sidhani kama yako
Okay. Kwa hiyo nataka kumaanisha wewe ndo wa kwanza kuyatumia hapa.
hapa kwetu ni mimi, ila because mimi nakuwa na vitu vyangu tofauti tofauti. Hata ukiona video bro, lazima kuwe tofauti mwingi, mambo mengi.
Okay.
Na kingine ambacho kinifanya ni yaweke kwa mashabiki zangu walikuwa wananiona kwenye picha niko nayo, kwa nini siaweke sasa kwenye video?
Okay.
Wengi walikuwa wanalalamika, kwa hiyo nikaona ngoja nioneshe.
Yeah.
Yeah.
Kwa ndo kama kuyatumia kwenye video ile kali sana.
Ni
Labda budget kwa haraka haraka mtumia kiasi cha shilingi ngapi?
video ilikuwa ni 1 na milioni 2 kama nilivyopiga, lakini kwenye yani budget ilikuja ndogo. Tena tukampigia bosi akaongeza hela, nafikiri kwenye walivyoniambia kama aliongeza kama 300,000 tena vyakula nini.
Yeah.
Nafikiri ndio hivyo kama sijakosea.
Okay.
Yeah.
M1, 1.5 gharama ya video na malipo ya director yamo.
Pointi 5 yani tukijumlisha, kama sijakosea. Madensa ni director hayupo. Aspire sisi tunafanyaga naye kazi, anaongea tu na management.
Lakini bei yake kabisa yeye mwenyewe anajua na anaongea na management, hata mwenyewe anajua, lakini siwezi nikasema unajua ni biashara bro.
Okay.
Labda kuna wengine anafanyia kwa 10,000, ni yeye mwenyewe. Lakini kazi yetu na kwake anajuana na mabosi.
Yeah.
Yeah. Maana ule ni mkataba, ina maana hata sasa hivi naweza kumwambia Spy bana, bosi kasema tukashoot.
Ko.
Wakamlipa hata mwaka ujao, ni yes, ina maana kwamba ni wana vitu vyao ambao wanajuana wenyewe.
Yeah. Okay.
Yeah.
Juzi juzi kwenye msiba wa blaza wetu, sawa, ashatutangulia Bakora Boy. Okay, kuna jambo ambalo lilifanyika pale, jambo ambalo yani liliwa disappoint mashabiki baada ya kuona kitu kama kile, wasanii mnakuwa mnabebana pale na kwa sio poa. Okay, yeah. In short iseme kuwa alikuwa ni wewe na Wiz. Jambo kama hilo inakuwaje? Maana hatukuelewa pale, tuliona tu oh, wewe nini sasa, tukashindwa kuelewa majamaa wametokea wapi na limetoka wapi.
Mimi si wawaza sio mbebano, sema watu wanatafsiri vibaya, lakini tulikuwa tunaeleweshana tu. Sema sauti ndo yeye ndo sauti yake ilitaka kupanda sana, lakini najua ni ile ni mchoko wa kazi, unajua alikuwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo alivyoona kama mimi namtoa kwenye mudi, lazima nijibu vile, na sio mbaya, yeye ni msanii na mimi ni msanii.
Yeah.
Tukibebana lazima kwenye watu lazima tubebane tu. Kwa sababu machupa yakiwa mengi lazima atagongana tu. Kuona tuligongana kidogo na hakuna tofauti yoyote ule.
Naongea paka mdogo.
Hata sasa hivi naweza kumpigia simu tukaongea.
Hebu jaribu tu kama atapokea. Maana kuna status alipost nini, nikasema huyu jamaa sio poa, aisee mpaka hapa.
Hasa.
Sawa. Inaonyesha amesirika vya hatari. Nikaona sio kesi, niligusie kwanza ili hata wanafamilia wa AloboVibes wapate kujua kwa ni kipi kinachoendelea kati yako na Wiz.
Bro, kwanza hii ni kwamba unanishushia heshima bro. Mimi sio mtu wa kubebana na wizi.
Okay.
No.
Sio mtu akubebana na Wiz.
Kwanza hata mada ni
Ilikuwaje sasa pale nini mpaka sauti zikapaa mwanangu kule?
sijabebana na wizi na sijaongea na wizi chochote kibaya kile.
Kuhusiana na All Stars.
Mimi masuala ya wizi na All Stars na pale kwa yani nisingeomba kuyazungumzia sana.
Okay.
Cause mimi ni Wizi ni mtu namheshimu na ananiheshimu. Ya nafikiri ndo nitaishia hapo tu.
Utaishia hapo tu.
Yeah.
Yes, juzi juzi hapa kupitia AloboVibes, okay, Follow aliongea na kudai kuwa kazi ya Bilombe video ni kazi nzuri, ameikubali. Labda jambo lolote la kumwambia, maana tunaelewa ni ndugu yako.
Mimi niwaambie tu bana, tumesikia na nilisikia. Asante pia kwa sababu umetupongeza. Yeah. Nafikiri ndio hivyo.
Kuna kazi ambayo mlifanya na True Music, why video haikutoka?
Labda management yake ndio inaweza kujibu hilo swali, lakini mimi sidhani. Yeah.
Labda kwa upande wako unahisi sababu ni haraka haraka tu.
Sababu sijui, unajua wale ni watu ambao mipango yao, labda waliona wakifanya video inaweza kazingua, wanaweza kaona, yani ni wenyewe tu ndo ukiwauliza wenyewe ndo watakupa sababu. Lakini mimi sina sababu yoyote ile ambayo naweza kuzungumzia hapa, no, nisije nikakosea, lakini sina sababu yoyote ile pale.
Yeah. Yeah.
Yeah, fikiri ndio.
Mpaka muda huu hapa, sawa, labda ni kipi kilichowafanya kukaa kimya kwa muda mrefu sana, na hatimaye baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu mkaja na idea ya Bilombe? Sababu ilikuwa ni ipi ya kukaa kimya kwa muda mrefu? Au mlipanga plani nini, ebane tukae kimya afu tuje na kazi ya Bilombe?
Ya, kikubwa kwanza ni mziki wa sasa hivi hapa kwetu ulikuwa unapelekwa vibaya, ulikuwa unataka tulikuwa tunapeleka kwenda kufeli. Tukimagine mziki wa zamani ambao alikuwa anafanya kina Polite, alikuwa anafanya mziki wa idea. Hapa kwetu tunanyanyaswa na nini.
Yeah.
Kwa ule mziki kutoka kwenye ule mziki kupeleka kwenye mziki wa kelele wago unasumbua sana. Kwa hiyo mimi nilikuja kuona kwamba huku tunakuelekea mziki wetu unaweza usifike pale ambako tunakotaka. Bembe to the world ikaishia njiani. Kwa hiyo nilikuja kuona no, huku tunakuelekea bro, tunaweza kuja tukafilisha mambo yetu ambayo tunakotaka kuyafikisha. Kwa hiyo niliambia kundi zote tukae kimya kwanza, tupange vitu, tuangalie idea zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tulitulia, tukaandaa ngoma Bilombe na ngoma zingine zinakuja, Tigers itakuja kwenye tofauti mkubwa sana, watu hawataamini. Yeah, jitu hivyo hivyo watu watashangaa. Kwa hiyo kwenye kimya si waga tunakuwa tunaandaa vitu. Sio kwamba eti management imecheza na no.
Yeah.
Nimwambia tutulieni, tuandae kazi, basi mtupe muda. Sisi hatufanyagi vitu vya kukurupuka, no. Tunapewaga kwanza muda tufanye kitu ambacho kila mtu akisikia anakubali. Imagine Tigers tumeanza nayo sisi tokea 2016, Tigers tuko nayo. Kuja kutoa hit song ni kama Egwagude. Kwa hiyo tunaandaa kitu ambacho kija kufanya watu wengine ambao ni tofauti na Wabembe wanasikiza kile kitu. Ya, nafikiri ndio hivyo.
Kija mnakuja na kazi kubwa yenye kishindo kikubwa.
Ya, nafikiri ndio hicho, ndio yani ndio siri yetu inavyokuaga.
Yeah.
Sisi tunataka kwanza kimya. Imagine Grand Music sisi kipindi Egwagude inatoka tulikaa zetu kimya. Tukawa tunasikiliza tu.
Yeah.
Na watu wakasema Grand Music ipo. Ndio tunavyokuaga na tukaandaa Pelepele kaja kuwa ngoma kubwa ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunaachia watu wengine muda, sio kwamba tunakuwa tu kila siku wao wanatusikiliza sisi, no.
Yeah.
Ya, nafikiri na muda nao kusikiza watu wengine tunakuwa tunawapa mashabiki zetu.
Sema sema kitaa kuna wana wanachukia sana pale unapojiita Diamond wa Camp.
Mimi sijiiti, watu ndo wananiita.
Okay, but kupitia exclusive interview ambayo ulifanya na TV ya KB, okay? Yeah, ulidai pale kuwa wewe ndo Diamond wa Camp.
Ni labda yeye wenyewe ndo alivyoandika vibaya, maana mimi mwenyewe niliona wameandika Diamond, Nyago endelea kujiita Diamond wa Camp, walikosea. Maana mimi nilisema kwamba mimi watu wananiita na mimi nishakubali kuwa Diamond wa Camp. Kwa sababu bana, ukiona watu wanakufananisha na mtu mkubwa, shukuru Mungu bro. Kwani wanafanya wangapi? Hawalinganishwi na Diamond. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho naweza nikashukuru Mungu watu kunilinganisha na yeye, na of course na miondoko ambayo naifanya na vitu ambavyo navyofanya vinaendana na Diamond bro. Mimi katika mwaka mmoja mimi na kundi yangu ya Grand Music ndio tulifanya kundi mbili zijulikane kuwa kubwa kuliko kundi zote ambazo zilikutaniwa. G2 na Tigers.
Yeah.
Mmoja alifanya Igwabude ikawa ngoma kubwa kuliko ngoma zote. Mwingine akaja kufanya Balo Bamba ikawa ngoma kubwa ambayo imefanya vizuri tena tena inazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo vitu vingine tunafanya yani watu wakituona kwa vile ambavyo tunavifanya natakiwa atupe heshima yetu, lakini sema tuko kwenye jamii ambayo kuna wengine wanapenda maendeleo, wengine hawajaelewa maendeleo ni nini. Kwa hiyo kazi yao ni kuponda tu. Kwa mimi mtu akiniponda bro, naona tu kawaida. Cause maisha huwezi ukakubaliwa na kila mtu. Lazima kuwe watu wengine ambao watakuwa nakuponda bwana hapa unaona wakukuponda ndio unakuwa unaongeza sasa akili. Sio kwa sababu mtu anakuponda unataka umuue. Unaona nipondaje mimi? Mbona unajua? No. Akikuponda nakupa elimu nyingine. Imagine kwamba isingekuwa ubishi wa watu mtaani, sisi tusingekuwa na ngoma Bilombe. Kwa hiyo kwenye ubishi sisi hapa tunapata kazi. Lakini msanii usiwe na kwa sababu watu wanakubeba wewe na ushapoteza mashabiki nini no. Ndio na wewe unataka kupotea no. Endelea kupambana, andaa vitu ambavyo kwamba wenyewe wakisikiliza wanasema udogo huyu. Kwa mtu anaweza Diamond bro, Tanzania kuna watu wengi ambao wanakuwa anaenda kuandika kabisa na comment vibaya kuliko Diamond. Na akiwa ametulia na anafanya kazi tena zinaenda sana. Mimi kikubwa ambacho watu hawaelewi, sisi sio hapa tu, tunasikilizwa hadi Kongo, Kenya, South. Kwa hiyo watu wanavyoenda kutusikiliza kule nini, na sio wengine ni Wabembe. Mtu wa Kenya akisikilizwa na Mbembe akimsikilizisha ngoma yetu, ladha yetu, lazima atasema hawa wadogo wanajua. Wakisaidiwa wanaweza kufika sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunajivunia, na ndio maana kwamba nilikwambia kwamba tulikaa kimya kwa sababu gani? Tuliona kazi ambazo zinazotolewa sio kazi za kufikisha Bembe to the world. Ni kazi za kuifelisha Bembe to the world. Kwa hiyo nilichokuwa tukae kwanza kimya, tuandae kazi, ndio ikaja Bilombe. Bilombe kila mtu anaweza kaimba. Kwani una maisha Bilombe ndo nini? Hivi Bilombe kila mtu ataimba bro. Nganga taform kila mtu ataimba. Kwa hiyo tunaandaa vitu ambavyo kwamba mtu mwingine akisikiliza anasema kwamba hapa kuna kazi, ndio kazi kubwa ambayo tunayo sisi Kirubi Social. Na wengine mimi ningeomba tu wote, kauli yetu ni moja, Bembe to the world, wajiandae wafanye vitu vya tofauti. Tusishie tu kufanya kazi kwa sababu ni hapa kwetu ndo watasikiliza. Ngoma zaidi ya mzee zinakuwa zinasikilizwa na yule mtu ambaye anaelewa ile lugha. Haiwezi kusikilizwa na mtu mwingine tofauti ambaye na yule ambaye anaelewa lugha. Lakini ukifanya kitu cha tofauti na ukichanga lugha yako, lazima watu watataka waelewe ile lugha yako. Ndio kama vile Diamond Kiswahili lazima aweke na unakuta ka chorus ni ka Kiingereza lakini kuna Kiswahili. Na beat inavogonga ule mdundo wa beat. Kuna mtu anaweza akasikubali maneno yako lakini melody Ibori fani, yani mtu anajikuta tu anaimba tu kwa kama vile mimi kwake nilingie basi nifanye zuri pilipili, lazima mtu atakubali bro. Kwa hiyo ndo muziki tunaofanyaga bro. Si mi natakaga tu watu watuheshimu kwa kazi tunaifanya, cause ni kazi kubwa.
Nyama mwingi sana.
Imagine unafanya muziki kama Balo Bamba kwenye ngoma ya Singeli. Unaona? Singeli ni muziki wa Tanzania. Kwa hiyo mtu Mtanzania wote akisikiliza Balo Bamba micho, ajua anachokiimba. Mimi nifikaga da wadogo zangu wote. Balo Bamba wanaipenda sana. Na waelewi kilugha. Wanaipenda sana. Kwa hiyo ndo muziki unavyokuaga, yani tu tunapambania nafasi yetu. Sisi kama Wabembe tupambanie Bembe to the world, tufikishe mbali ya.
Da, asante sana. Okay, leo bwana, leo umeongea kama kwanza ikupe hongera kwa hilo. Yes, ni kazi hapo hapo kama alivyodai my brother. Okay. Mi hakuna kitu ambacho najivunia muda huu kama kuona kila siku pakipambazuka vijana wanazidi kupiga hatua na kujipushi sana kwenye kila anachokiamini, na maanisha ndoto. Okay. Sasa hivi hamna boya, sasa hivi kila mtu anataka kukamilisha idea zake, ndoto zake ambazo anaziweka. So kikubwa ni watu ambao po mamtoni, okay, mnaweza mkasupport. Why unaacha kipaji kinateketea? Tupush kazi, tusupport vijana, labda kwa upande wa mahomu hapa, okay? Wago wanaangalia movies hapa.
Movie naangalia sana.
Angalia.
Na sana mi bro, vitu vya hapa na na visupport sana, lakini nikafuatilia nikasema hamna ubunifu, nikaachana nayo.
Za hapa.
Cause mimi ni mtu ambaye natafuta kitu. Ameongea haka, ngoja nikachukue na mimi nikafanye kwangu.
Okay.
Ndo muziki wangu ulivyo bro, lakini kama mtu sijiona hakuna ubunifu, hata unisaidie chochote. Na hata lakini nasema huyu ni artist mzuri, akipambana atafika anapotaka. Lakini kazi za hapa kuna muda zinabona, kuna muda zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kila msanii Namsikiliza. Lakini yeye hataelewa kama Nyago amemsikiliza.
Yeah.
Yeah.
Labda ni unyama mwingi sana, nisikuchukulie muda wako mwingi kivile my bro, labda jambo lolote sawa la kuambia watazamaji wa AloboVibes, vile vile unaweza ukatoa kama ujumbe fulani kwa wasanii wenzako wa nyumbani.
Bana, mi nataka tu ni washauri wasanii na mashabiki. Mashabiki nyie ndio mnatufanya sisi tunavimba kila siku, kama tunawaka ni nyie. Muendelee kutusupport ili hata yule ndugu yako kama una Mwingereza ambao unaishi naye au Mtanzania au yoyote yule ambaye haelewi kilugha chetu, ukiwa na ile support ya kutusupport sisi kusikiliza ngoma yetu kila sehemu, lazima yeye atatufuatilia sisi. Lugha yetu ni moja, tunasema wote Bembe to the world, na wote ni Wabembe, na kikubwa nyie ndio tunawategemea. Mimi siwezi nikawa ninatoa kazi zangu tu uzisikilizi, hazina maana hivyo. Kwa hiyo wewe ndio unanisupport mimi mwenzangu ili mfikie mtu mwingine asikilize zile ladha zetu naye azipende, ili awapelekee watu wengine waendelee kutuona na sisi kama tunafanya kazi. Tuko wengi sana, tusivunjike moyo tu kwamba Bembe na ule, no. Tutafika. Kwa pamoja tutafika. Na wasanii bana, tujirekebishe. Tuangalie wasanii wakubwa wanafanya nini, wanafanya kitu gani, wanavaa kitu gani. Sio kwamba tu unataka umwangalie Nyago, no. Kweli unaweza kaniangalia, lakini angalia vitu ambavyo vinastahili vinaweza vikakuendeleza. Sio naangalia kila kitu kwa Nyago, no. Tubadilike. Hata mimi mwenyewe natamani siku moja niwe naangalia nyie. Kuna vitu vingine niwe naangalia na nyie. Ndio akafanya hichi, akafanya kitu kikubwa, ngoja na mimi nichukue kadogo niongeze na kakangu katafanya kitu kikubwa hapo mbeleni. Ndio kitu kikubwa, na tubadilishe ladha zetu. Hizi ladha tunazozifanya sasa hivi zitatufikisha pabaya. Yaani pabaya kabisa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kusikiliza muziki ambao umeimba tu wewe unaelimisha mtu. Kila mtu ashakuwa na elimu bro. Kama tunaenda shuleni ni kuelimishwa. Tena naona nataka utuelimishe kwenye muziki. Muziki ni burudani, tuburudishe tu mzee. Tuwaburudishe watu ili tufikie watu wengine, malengo yafikie. Kwa hiyo hatuwezi tukafikisha malengo kwa idea. No. Imagine ngoma ya Feruzi na Professor J ile ukimu, ile yao ukimu. Kwa zilikuwa imeelimisha na lugha ya Kiswahili, Waswahili ndio tulisikiliza tu. Walijaribu kuweka hata maneno ya Kiingereza pale, hamna kitu hivyo. Ina maana fanya elimu lakini ujue kama unafikishiwa kina nani. Kwa hiyo ndo ningewashauri tu. Hata Harmonize alikuwaga hivyo lakini alibadilika bro. Na alikuwa tena anabadilika, anafanya muziki wa elimu na anabadilika. Ndio muziki ulivyo. Kwa hiyo tunabadilika ili tuwe tunaleta vitu tofauti tofauti. Grand Music tuna nyimbo ya Kabwela, tuna Naumbulia, tuna ngoma nyingi za kuelimisha. Lakini sio kwamba tuegamie kule, no. Tukigamia kule hatutopata watu wengine, tutaishia tu hapa hapa kwetu na mwisho wa siku atatudharau, anasema hao washachoka na muziki, afai tena mabadiliko. Lakini tunavyozidi kubadilika ndio maana Bilombe ilipokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo wasanii wenzangu bana, tu tunabadilika ili tufanye kazi ambazo zitatufikia, yani zitafikia watu wengine ambao tulikuwa tuwategemei. Kwa hiyo ndio hicho, na tusiegamie sana kwenye lugha yetu. Changanya, chukua lugha yetu, weka Kiswahili, weka nini, weka nini, ili watu wakuelewe, dogo hapa ameingia kwenye kilugha, hapa ameingia wapi. Pelepele inapigwaga sana Kigoma, sana tu. Cause ni ladha tofauti na ni kitu ambacho cha tofauti sana. Ndio ninachotaka wasanii tujifunze hicho, na ile kuwa na chuki haina maana yote. Chuki inaweza ikawa na maana na isiwe na maana. Fanya chuki ya maana ambayo itatufikisha sehemu nyingine. Tusifanye chuki kwa sababu Nyago tunamchukiaga ana mafanikio zaidi yangu ndio maana nimchukie, no. Tupatiane ushirikiano ili ni kile ambacho mimi ninacho nikuoneshe, na ambacho nacho siwezi nikakudharau, kile ambacho nacho na ukanifundisha na mimi kikanisaidia. Ya ndo kazi inavyokuaga. Nafikiri ndio hivyo. Kauli yetu mbio ni Bembe to the world. Sio kwa sababu mimi ndo nilianzisha. Na wewe unaweza ukaichukua ukafikisha mbali na wakasema kwamba alianzisha ni fulani lakini alifikisha ni fulani. Ndio kazi inavyokuaga. Ndio hivyo bro. Yeah.
Yeah. Nahisi ujumbe utakuwa umefika kupitia AloboVibes. So kwa yule ambalo nahisi kuwa my brother from another mother, okay, ambaye ni Nyagoman hajaliongea, basi unaweza uka draw comment yako hapo down ili kazi zidi kusonga mbele. Tuzidi kusapotiana jamani. Okay, hii ni AloboVibes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote ambazo tunaenda kuziachia kupitia AloboVibes. Maana hii hapa ni fahari yetu. Nikumbushe tena, usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ingia pale mcheki Msakatonge Oji, au unaweza kaandika Mwana Mboka, utanipata, niko pale. Asante ndugu mtazamaji kwa muda wako. Ciao.